Hakuna aliye na imani kwamba atauona utukufu wangu, na mimi simlazimishi. Badala yake nauondoa utukufu wangu kutoka miongoni mwa wanadamu na kuupeleka kwa ulimwengu mwingine. Wakati watu watatubu tena, basi nitauchukua utukufu wangu na nitauonyesha kwa wengi wa wale wanaoamini. Hii ni kanuni ambayo mimi hufuata katika kazi yangu. Kwa maana kuna wakati ambapo utukufu wangu unaondoka Kanaani, na pia kuna wakati ambapo utukufu wangu unawaacha waliochaguliwa. Zaidi ya hayo, kuna wakati ambapo utukufu wangu unaiacha dunia nzima, kuisababisha kuwa hafifu na kuitumbukiza katika giza. Hata nchi ya Kanaani haitaona mwanga wa jua. Wanadamu wote watapoteza imani yao, lakini hakuna hata mmoja anayeweza kuiacha nchi ya Kanaani ya kupendeza. Nitakapopita katika mbingu na nchi mpya tu ndipo nitakapofichua sehemu nyingine ya utukufu wangu, kwanza katika nchi ya Kanaani, nikisababisha nuru kuiangazia dunia nzima iliyozama katika usiku wa giza, ili dunia nzima ije kwa nuru hiyo. Wacha watu wote duniani kote waje kupata nguvu kutoka kwa nuru, kuruhusu utukufu wangu uongezeke na kuonekana upya kwa kila taifa. Wacha binadamu wote utambue kwamba nilikuja zamani katika ulimwengu wa wanadamu na nilileta utukufu wangu kutoka Israeli hadi mashariki zamani. Kwani utukufu wangu unang'aa kutoka mashariki, ambako uliletwa kutoka enzi ya neema hadi leo. Lakini nilitokea Israeli na kutoka huko nikawasili mashariki. Wakati nuru ya mashariki inapong'aa polepole tu, ndipo giza kote duniani litaanza kugeuka na kuwa nuru. Na hapo tu ndipo mwanadamu atatambua kwamba nilishatoka Israeli zamani na nimeanza kuchomoza upya mashariki. Niliwahi kushuka Israeli na baadaye niliondoka kutoka huko. Siwezi tena kuzaliwa Israeli kwa mara nyingine, kwa kuwa kazi yangu inauongoza ulimwengu mzima, na zaidi ya hilo, umeme unamulika moja kwa moja kutoka mashariki kwenda magharibi. Hii ndiyo sababu nimeshuka mashariki na kuwaletea watu wa mashariki Kanaani. Ningependa kuwaleta watu kutoka dunia nzima waje katika nchi ya Kanaani, na kwa hiyo naendelea kutoa maneno yangu katika nchi ya Kanaani ili kuudhibiti ulimwengu mzima. Kwa wakati huu, hakuna nuru katika dunia nzima isipokuwa katika Kanaani, na watu wote wamehatarishwa na njaa na baridi. Niliipa Israeli utukufu wangu, kisha nikauchukua na baadaye nikawaleta Waisraeli mashariki na vilevile binadamu wote mashariki. Nimewaleta wote kwenye nuru ili waweze kuungana tena nayo na kushirikiana na nuru, na wasilazimike kuitafuta tena. Nitawaacha wote wanaotafuta waione nuru tena na kuuona utukufu niliokuwa nao katika Israeli. Nitawaacha waone kwamba tayari nimeshuka juu ya wingu jeupe miongoni mwa wanadamu, kuwaacha waone mawingu mengi meupe na vishada vingi vya matunda, na zaidi ya hayo, nitawaacha wamuone Yehova Mungu wa Israeli. Nitawaacha waone mkuu wa Wayahudi, Masihi aliyengojewa kwa hamu, na kuonekana kamili kwa mimi niliyeteswa na wafalme kote kote katika enzi. Nitafanya kazi katika ulimwengu mzima na nitatekeleza kazi kubwa, nikifichua utukufu wangu wote na matendo yangu yote kwa mwanadamu katika siku za mwisho. Nitaonyesha uso wangu uliojaa utukufu kwa wale ambao wameningoja kwa miaka mingi, kwa wale ambao wametamani kuniona nikija juu ya wingu jeupe, kwa Israeli ambayo imengoja nionekane kwa mara nyingine, na kwa wanadamu wote wanaonitesa, ili wote wajue kwamba niliuchukua utukufu wangu zamani na kuuleta mashariki, ili usiwe katika Uyahudi tena. Kwani siku za mwisho tayari zimewadia. Kote kote katika ulimwengu ninafanya kazi yangu, na katika mashariki mashambulio ya radi yanapiga bila kukoma, yakiyatingisha mataifa yote na madhehebu. Ni sauti yangu ndiyo imewaleta watu katika wakati wa sasa. Nitawasababisha watu wote kushindwa na sauti yangu, kuingia katika mkondo huu na kunyenyekea mbele yangu, kwa maana nilijirudishia utukufu wangu kutoka duniani kote zamani na nikautoa upya mashariki. Ni nani asiyetamani kuuona utukufu wangu? Ni nani asiyesubiri kwa hamu kurudi kwangu? Ni nani asiye na kiu cha kuonekana kwangu tena? Ni nani asiyetamani kuona kupendeza kwangu? Ni nani hangetaka kuja kwenye nuru? Ni nani hangeuona utajiri wa Kanaani? Ni nani hangoji kwa hamu kurudi kwa Mkombozi? Ni nani asiyempenda kwa dhati Mwenyezi Mkuu? Sauti yangu itaenea kote kote duniani. Ningependa kuwazungumzia maneno mengi zaidi wateule wangu nikiwatazama. Kama radi yenye nguvu inayotingisha milima na mito, nanena maneno yangu kwa ulimwengu wote na kwa wanadamu. Hivyo maneno yaliyo kinywani mwangu yamekuwa hazina ya mwanadamu, na watu wote wanayahifadhi maneno yangu kwa upendo mkubwa. Umeme wa radi unaangaza kutoka mashariki mpaka magharibi. Maneno yangu ni kiasi kwamba mwanadamu huchukia kuyaacha na pia huyaona kama yasiyoeleweka, lakini zaidi ya yote mwanadamu huyafurahia. Kama mtoto mchanga aliyezaliwa hivi karibuni, wanadamu wote wana uchangamfu na furaha wakisherehekea kuja kwangu. Kwa sauti yangu nitawaleta wanadamu wote mbele yangu. Tangu hapo nitaingia rasmi katika jamii ya wanadamu ili waje kuniabudu. Kwa utukufu ninaotoa na maneno yaliyo kinywani mwangu, nitawafanya watu wote kuja mbele yangu na kuona kwamba umeme unaangaza kutoka mashariki na kwamba mimi pia nimeshuka kwenye mlima wa Mizeituni wa mashariki. Wataona kwamba mimi tayari nimekuwa duniani kwa muda mrefu, sio kama mwana wa Wayahudi tena, lakini kama umeme wa mashariki. Kwani nimeshafufuka kitambo na nimeondoka miongoni mwa wanadamu, na kisha nimeonekana tena miongoni mwa wanadamu nikiwa na utukufu. Mimi ndiye niliyeabudiwa enzi nyingi kabla ya wakati huu, na pia mimi ni mtoto mchanga aliyeachwa na Israeli enzi nyingi kabla ya wakati huu. Zaidi ya hayo, mimi ndiye Mwenyezi Mungu mwenye utukufu wote wa enzi hii.
Hebu wote waje mbele ya kiti changu cha enzi ili waone uso wangu mtukufu, wasikie sauti yangu na kuangalia matendo yangu. Huu ndio ukamilifu wa mapenzi yangu. Ni mwisho na kilele cha mpango wangu, na vilevile madhumuni ya usimamizi wangu. Hebu kila taifa liniabudu mimi, kila ulimi unikiri mimi, kila mtu aniamini mimi, na watu wote wawe chini yangu.